Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, inna mawdu'a khutbatina alyawm عنوانها يقول قيمة الأب في الإسلام. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia thamani ya baba katika Uislamu. Naam, kam taawadna ala sam'i khutabin wa muhadaratin anil ummi wa fadliha wa qimatiha bal wa ahamiyatiha. Ndugu zangu Waislamu, wewe ni shahidi na mimi ni shahidi. Ni khutba ngapi ambazo tumezisikia katika maisha yetu? Mihadhara mingapi tulizozisikia katika maisha yetu zikizungumzia mama na fadhila za mama na thamani za mama na umuhimu wa mama? Walakinna ma'a al-asafi shadid, lakini kwa masikitiko makubwa, rubbama lam nasma' anil abi wa qimatihi wa fadlihi, lakini kwa masikitiko makubwa huenda ni mara chache kabisa au hatujawahi kusikia kabisa khutba, muhadhara, darsa, mawaidha yanayozungumzia thamani ya baba katika Uislamu, kana kwamba baba si chochote wala lolote, kana kwamba Qur'ani haimtambui baba wala sunna hazimtambui baba. Na ninatanguliza angalizo, msije mkaninukuu vibaya mkasema ya kuwa khutba hii inakusudia kumdogesha mama, khutba hii inakusudia kumshusha mama na hadhi yake, khutba hii ni khutba inayomponda mama kwa namna moja ama nyingine. La, waliyadhu billah, hilo halipo na haliwezekani, na Allah anikinge na kitu kama hicho. Kaifa wa ana a'lamu ilman yaqinan, vipi mimi leo khutba yangu ikusudie kumdogesha mama na kumnyanyua baba, wakati mimi nafahamu thamani ya mama? Mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Rasulullah, nataka nijiunge na safu ya wapiganaji wako, nataka kupigana jihad fi sabilillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, riwaya ya kwanza, ahayun walidaka, je, wazazi wako wawili wako hai? Akasema naam. Akamwambia, fafihima fajahid, jihadi yako wewe, rejea nyumbani, nenda kawa Tunze kawalee wazazi wako. Riwaya nyingine anamuuliza, unaye mama? Aindaka je, una mama? Akasema ndiyo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alzimha fa innal jannata tahta qadamaiha, wa fi riwayatin fa innal jannata tahta rijlaiha. Akamwambia, kwa kuwa una mama umemwacha nyumbani, siko tayari uungane nami katika vita vya jihad. Rudi nyumbani kashikamane na mama yako mzazi, kwani pepo yako iko chini ya nyayo zake. Kwa hiyo sijaja kumponda mama, nimekuja kuwaelezea thamani ya baba, baba aliyesahaulika katika Uislamu. Innama khutbati hadhihi alqasdu minha huwa an unabbiha alghafilin, ninachokusudia katika khutba yangu ya leo kuwazindua walioghafilika, watoto, kuwazindua watoto walioghafilika, wa uqidha annaimin, na nakusudia kuwaamsha watoto waliolala, alladhina la ya'rifuna liabaihim huquqa, ambao hawajui kabisa haki za baba zao. Bal la ya'rifuna hatta anna lilabi qimatan fil islam, na huenda wakawa hawajui kabisa ya kuwa baba ana thamani katika Uislamu. Naam, alab alladhi nusiya, baba aliyesahaulika. Baba ni mzazi pekee anayepigika. Baba ni mtu mwenye subira asiyesubiri shukrani wala zawadi kutoka kwa mtu yoyote yule. Naam, baba ndugu zangu ni mpambanaji pekee asiyechoka wala kukata tamaa. Naam, baba pia ni pepo yako kwa mujibu wa nusus katika Qur'ani na Sunna. Pokea hadithi hii, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ridha Allahi fi ridha alwalidain, ridhaa za Allah ziko sanjari na ridhaa za wazazi wawili, si mmoja. Wasakhatullah, na hasira za Allah, ghadhabu za Allah, fi sakhati alwalidain, zipo sanjari na ghadhabu na hasira za Allah. Nini maana yake? Aliyeridhiwa na wazazi wake wote wawili na si mmoja tu, huyo ameridhiwa na Allah. Aliyekasirikiwa na wazazi wake wote wawili au mmoja wao, huyo amekasirikiwa na Allah jalla fi ula. Baba ni mzazi, na baba ni mlezi, na baba ni mtafutaji wa riziki za watoto wake hadi mama yao. Hilo lichukue kama ulikuwa hulijui. Amepitia na anaendelea kupitia katika mengi, katika kuwahangaikia watoto wake na familia yake kwa ujumla. Sina lugha ya kumwelezea baba zaidi ya kusema baba ni mwamba. Baba ni mwamba, tena mwamba wa miambani. Baba ni komando wa makomando wote. Baba ndiye steering wa familia nzima. Baba ndio nahodha wa familia nzima, na baba ndio pilot wa familia nzima. Bahati mbaya zaidi, baba thamani yake haionekani mpaka baada ya kufa kwake. Baba ndio nguzo kuu ya familia, na baba ndio tegemezi kuu la familia baada ya Allah jalla fi ula. Haujui ya kuwa baba ndiyo mwanadamu pekee ambaye akilia machozi yake hayaonekani.
Mwanadamu pekee akilia analia ndani kwa ndani, haujui mara ngapi amelia kwa ajili yako, kwa ajili ya maslahi yako, haujui. Lakini kwa kuwa machozi huyaoni usoni, machozi yake ni ndani kwa ndani, na huenda wakati mwingine akalia machozi ya damu kabisa. Naam, huwa almurabbi alawwal, baba ndo mlezi nambari moja wa watoto, ndiye aliyekushika mkono akakupeleka madrasa akakuandikisha. Leo una ujanja wa kujua Qur'an ni kwa sababu yake yeye. Ndiye aliyekushika mkono akakupeleka shule. Leo Kiingereza kingi, foundation yake ni baba yako mzazi, lakini wewe hilo hulikumbuki. Rabba fakana ni'mal murabbi, amelea baba na akawa mlezi aliye bora kabisa. Allama fakana ni'mal muallim, baba amefundisha na akawa mwalimu bora katika ulimwengu huu. Mshairi anasema al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Mama ni chuo, mama university. Ukimwandaa mama umeandaa kizazi kizuri kabisa. Na mshairi anasema ikiwa mama ni university, ikiwa mama ni chuo, ikiwa mama ni madrasa, headmaster yake ni baba. Baba ndio headmaster ya hiyo madrasa ya mama. Naam, kumbuka, vuta picha basi angalau kidogo, alipokuzaa akakulea kwa shida na tabu. Mwangalie hapo alipo, hana chochote, si tajiri, lakini amekufikisha hapo ulipofika kwa idhni ya Allah jalla fi'ula. Hujui mangapi ameyapitia, hujui yapi yaliyomkuta, hujui madeni mangapi ameingia kwa ajili yako. Tulipokuwa watoto hatujui sisi gharama za umeme, tunachezea tu umeme, kwasha zima taa na mafeni. Kuna mwamba nyuma yake ndiye anayelipa hizo gharama za umeme, gharama za maji. Unatumia maji hovyo, nani aliyekufikisha huko? Servisi zote ni bure. Kuna mwamba anahangaika kwa ajili yako. Kama hilo halitoshi, school fees, umesoma kila pahala, umepita huku na kule kadri ya uwezo wako na uwezo wake, hukuwahi kulipa chochote katika maisha yako. Sikukuu zikifika na umaskini wake, hayuko tayari usifurahi, anataka uvae kama wanavyovaa wengine. Huyo ndo baba. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu pekee ambaye akifa jina lake halifi. Mwanadamu pekee ambaye akifa jina lake halifi. Madama wewe usiyemtaka, usiyemthamini, usiyemjali, usiyemheshimu, umebeba jina lake na ubini wake. Utake, hivi ndivyo ilivyo, na usitake, hivi ndivyo ilivyo. Unaitwa nani hapa ulipo? Fulani bin nani? Bin yule unayemdharau, bin yule usiyemthamini. Vyeti vyako jina lake limo. Hospitali ukiitwa foleni ya daktari, fulani bin fulani, jina lake linakufuata tu. Qur'ani tukufu, Suratul Ahzab, aya za mwanzoni zinasema, aya za mwanzoni, aya inasema waiteni kwa majina ya baba zao, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya baba zao. Kufanya hivyo ndiyo uadilifu mbele ya Allah. Sikiliza wewe unayemkana baba yako, Sikiliza wewe unayejiita kwa jina la ubini wa mjomba wako, kwa ubini wa babu yako, ili hali ni baba yako wa halali. Bora ungelikuwa mtoto wa nje ya ndoa, ungesema na uchochoro akwali za maulama. Ni mtoto wa halali, unamchukia baba yako, unamdharau baba yako mpaka unaona aibu kujiita kwa jina lake. Unajiita fulani bin mjomba kwa jina la mjomba wako, kwa jina la babu yako, unamkataa. Sikiliza hukumu yako mbele ya Allah jalla fi ulah. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1755, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia watu wataitwa siku ya Kiyama kwa majina yao na majina ya baba zao, mpaka Kiyama anakufata na jina lake ndiyo nembo yako na kitambulisho chako. Ama hadithi inayosema kwamba jina la mtoto linabadilika akifa tu anaitwa fulani kwa jina la mama yake ni hadithi dhaifu, na wanawachuoni wa hadithi wameipiga chini. Sikiliza hadithi sahihi sasa katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1755, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yunsabu likulli ghadirin liwaun yawma alqiyama, kila msaliti siku ya Kiyama atapewa bendera. Kila mvunjifu wa ahadi anaahidi hatekelezi, hata kheri anaahidi anaingia mitini, hata kwenye mambo ya kusaidia anaahidi mwenyewe anakwenda kinyume na ahadi, anajiona ni mjanja, atapewa liwa, bendera. Fayuqal, patasemwa ala hadhihi ghadratu fulan ibni fulan, hii ndiyo majibu, matokeo, natija ya usaliti wa fulani bin fulani. Hii ndiyo natija, matokeo, matunda ya fulani bin fulani ambaye ni msaliti na hatimizi ahadi. Utaitwa fulani kwa jina la baba yako bin fulani. Bali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anayemkana baba yake mzazi, anayemkana baba yake mzazi hatonusa harufu ya pepo siku ya Kiyama. Sikiliza maneno yaliyokwenda zaidi ya shule, yaliyotoka katika kinywa kitukufu kitakatifu, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6760 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 63, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi faljannatu alayhi haram. Atakayejiita kwa jina la baba asiyekuwa baba yake, atakayejinasibisha kwa baba asiyekuwa baba yake, ili hali nafsi yake inajua huyu si baba yake, baba yake ni yule pangu pakavutia mchuzi, fundi wa gereji, muuza nyanya sokoni, anaona aibu kujiita kwa jina lake, anamkana, anamkataa, ili hali anajua huyu ni baba yake. Bwana Mtume anasema faljannatu alayhi haram, huyo pepo kwake ni haramu kuingia. Kama hili alikutoshi, Bwana Mtume anasema ukimkataa baba yako umekufuru. Naam, ukimkataa baba yako umekufuru. Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5000, hadithi nambari 8500, hadithi nambari 3508, Sahihu Muslim hadithi nambari 61.
Kwa msisitizo, Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3508 na Sahihu Muslim hadithi nambari 61. Sikiliza tena anavyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema laisa rajulun iddaa ila ghairi, laisa rajulun iddaa lighairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafar. Hakuna mtu yoyote yule ambaye atajiita, atajinasibisha na kujiegemeza kwa baba asiyekuwa baba yake, ili hali anajua. Bora mama akuchakachue, hujui kama sio baba yako kweli. Unajua kabisa huyu ni baba yako kweli, na ukamkataa na unajiita kwa baba mwingine, kwa jina la baba mwingine. Bwana Mtume anasema huyo atakuwa tayari amekwisha kufuru. Naam, ikhwata lislami wal iman, ndugu zangu Waislamu, ala taarifun ala ta'lamun, hivi hamujui ya kuwa anna min al-abnai man yufarriqu baina al-abi wal um, hamjui ya kuwa kuna watoto wana tofautisha baina ya baba na mama, kuna watoto wanabagua baina ya baba na mama, kuna watoto wanachagua baina ya baba na mama. Tarahu yamilu ila al-ummi duna al-ab, utamkuta mtu ameegemea mazima mazima kwa mama yake, baba yake hamtazami kwa lolote, hana mapenzi naye hata kidogo. Ukisema alikuja mtu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ewe Mtume wa Allah, ni mtu gani ambaye ni ana haki zaidi niwe naye karibu, nimfanyie zaidi ihsan, nimfanyie zaidi wema? Akasema ummuka, mama yako. Akauliza tena, thumma man, kisha nani? Bwana Mtume akarudia mara ya pili akamwambia ummuka, mama yako. Akauliza tena mara ya tatu, thumma man, kisha nani? Bwana Mtume akasema mara ya tatu, ummuka, mama yako. Akauliza tena mara ya nne, thumma man, kisha nani? Bwana Mtume akamwambia qala abuka, baba yako. Mama amemtaja mara tatu na baba akamtaja mara moja. Ukitaka kutumia hadithi hii babu, utakuwa umechemka kweli kweli. Hadithi hii ukitaka kuifanya kuwa ni fimbo dhidi ya baba, humtaki, unamnyanyapaa, unambagua, unajiweka mbali na yeye, bali anakuudhi akizungumza, ukimwona unakerekwa, eti kuna hadithi. Hadithi hujaielewa vizuri. Hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amempa haki mama mara tatu, amemtanguliza mama mara tatu, amemtaja mama mara tatu, mara ya nne kamtaja baba. Hii hadithi ni hoja dhidi yako. Hadithi yaonyesha, yathibitisha baba naye ana haki kwako, tena baada ya mama yako nambari moja duniani ni baba yako. Kwa nini unampenda mjomba wako kuliko baba yako? Sijaja kuambia msiwapende wajomba, ilkhal walid. Waarabu wanasema mjomba ndio mama, mjomba ndio mzazi. Sijakataa, lakini ukimfanya mjomba awe na fadhila zaidi kuliko baba yako, wewe huna kheri. Ni wangapi katika sisi tunaingilia magomvi ya baba na mama, wakikinzana, wakikaruzana, wakipishana? Hawa ni marafiki kwa miaka mingi katika maisha, hawa ni wapenzi wa halali kwa muda mwingi, hawa ni mke na mume, siri yao huijui. Watagombana leo, kesho watakuwa pamoja, bali wakishajifungia chumbani hujui yanayoendelea, magomvi yameisha kiasi gani. Unanunua ugomvi wa baba na mama Unakaa upande wa mama na unampiga vita mama yako. Ya khasara alaik, khasara nzito juu yako, khasara kubwa juu yako. Wewe ni nani mpaka umkosoe baba yako eti unamwonea mama? Wewe ni nani? Na mwisho wa siku wakidhulumiana wakakosana, kama hawatoombana radhi, makosa wakaandikiwa, watakwenda kuhukumiwa wao. Kama baba kamdhulumu mama, Allah ndio anajua, hakimu ni yeye. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Ya kuhusu nini wewe? Je, wewe utakuja kuoa, utapata watoto watakuwa wakubwa, utajisikiaje na wewe akikufanyia yale yale? Hautofurahi. Wewe lako ni dua, qiyamul layl, usali ya Rabbi alif baina qulubihima, ya Rabbi unganisha baina ya nyoyo zao, ya Rabbi wapatanishe, ya Rabbi wape masikilizano. Hupaswi kununua huo ugomvi. Wazazi wawili, alwalidani mithlu alainain, wazazi wawili sawa na macho yako mawili. Idha faqadta ihdahuma satusbihu a'wara, ukikosa jicho moja automatically utakuwa wewe ni kijicho, utakuwa ni mtu mwenye jicho moja. Kama ambavyo huwezi kuishi bila ya macho mawili, wazazi wako ni sawa na macho yako mawili. Jicho moja ukilikosa wa una hasara. Wafanye kama macho mawili, mama jicho la kulia, baba jicho la kushoto. Wahendo uwathamini, uwapende, ya kwao usiingilie. Bali mtu leo anaweza kumjeuria baba yake, akamtuma asimsikilize, asimuheshimu, kisa na mkasa, mzee anamzingua mama. Eshi khusak, ya kuhusu nini wewe? Wakizinguana ni wao, wao ya kuhusu nini? Kitendo cha wewe kumuasi baba yako ati kwa sababu ya mama yako, hilo ni kosa na madhambi umeandikiwa, na mbele ya Allah wewe ni asi, na Allah hana furaha na wewe. Ni watoto wangapi leo wanajiita kwamba mimi ni mtoto wa mama, mimi mama? Umekuwa Yesu, umekuwa Isa bin Maryam aliyezaliwa bila ya baba. Mimi mama bana. Wakati mama ni shamba, baba ndio mkulima mwenye mbegu, akapanda mbegu zake. Mkulima na shamba, ardhi vinategemeana. Mmoja atapanda, atapalilia, na mwingine Allah anajalia kupatikana kwa mbegu ile. Ndugu zangu Waislamu, ni watoto wangapi hawathamini baba zao kwa sababu hawana vipato? Baba ni maskini. Ingekuwa baba ana mpunga wa maana katika matajiri wakubwa Dar es Salaam, utasikia ni anabusu mkono, kichwa, nyayo, kumbe anabusu zile pesa, hambusu baba yake. Awe maskini ni baba yako, awe tajiri ni baba yako. Akikukataa hupaswi wewe kumkataa. Oh, hajanilea, nililelewa na wajomba. Kitendo cha kutoka kwenye mgongo wake, ana haki juu yako. Ukimuasi imekula kwako. Kama amekutelekeza hilo atakwenda kulijua mbele ya Allah, kwa nini alikutelekeza? Hakukulea, hakukupa haki zako za msingi. Na wewe ukisema urudishe mapigo, inakula kwako siku ya Kiyama. Naam, al-ab huwa batal al-abtal. Baba ndugu zangu ndo mwamba wa miambani. Al-abu mithlu sakhra, baba ni sawa na jiwe, sawa na jabali. Arrajulu alwahidu alladhi tadhhabu ilayhi inda kulli mushkila, mwanadamu pekee ambaye ukipata matatizo, ukiharibikiwa, unamkimbilia yeye. Al-ab huwa arruknu al-a'zamu lilauladi walbanat, baba ndio nguzo kuu ya nyumba.
ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Fa idha mata al-ab, baba akifa tu, inkasara dhalika arruknu, baba akifa tu nguzo kuu ya nyumba imevunjika, nyumba inaelemewa. Wal ummu hiya nur, na mama ndio nuru ya nyumba. Fa idha matat al-um intafaa an-nuru was-siraj, mama akifa nyumba ni kiza totoro, nuru imekwisha toweka. Moja ni sawa na nuru, akiondoka ni kiza katika nyumba, na mwingine ni nguzo, akiondoka nyumba ile lazima ielemewe na iumbe sana. Ala tadri ayuha shab, kijana mwenzangu, hujui wewe anna al-ab, ya kwamba baba huwa al-insanu al-wahid alladhi idha faqadtahu sirta yatima. Kijana mwenzangu, hujui ya kuwa baba ndo mtu pekee akifa leo, kama bado hujabaligh unaitwa automatically wewe ni yatima. Afe ami yako hautoitwa yatima, afe mjomba wako hutoitwa yatima, afe kaka yako hutoitwa yatima, afe hata mama yako hautoitwa yatima. Yatima katika sharia ya Uislamu ana sifa kuu mbili. Ni zipi hizo sifa kuu mbili za mtu ambaye anastahiki kuitwa yatima? Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. فمن هو اليتيم في الشريعة الإسلامية السمحة؟ Ni nani sasa huyu yatima kwa mujibu wa sharia ya dini yetu tukufu ya Uislamu? Alyatimu man faqada abahu, yatima ni mtu aliyemkosa baba yake mzazi. Yatima ni mtu aliyefiwa na baba yake mzazi. Walam yablugh mablagha rijal, ili hali bado hajabaligh. Ukisha baligh tu, una ndevu zako na unaota ndoto za kikubwa, baba akifa hauitwi yatima. Hilo lichukue. Kuna watu wazima wana ndevu kama zangu mpaka leo wanajiita mayatima. Yatima ana vigezo vikuu viwili. Kigezo cha kwanza afiwe na baba. Kigezo cha pili awe amefiwa hali ya kuwa bado hajabaligh. Una miaka 30, 40 unajiita yatima. Angalia umuhimu wa baba. Ni mtu pekee ambaye leo akifariki ili hali hujabaligh, jina lako linabadilika, unaitwa yatima. Wasifu wako unabadilika, unaitwa yatima. Ama upande wa wanyama, angalia sheria, angalia dini tukufu ya Uislamu. Ama inda alhayawanat, ama upande wa wanyama, idha matat al-ummu yasiru alhayawanu yatima, mama akifa upande wa wanyama ndio mnyama ataitwa ni yatima, kwa sababu sote tunajua wanyama vidume kazi yao ni kupanda na kuondoka. Mama ndio analea, anakimbizana vifaranga vyake. Kama ni mbuzi, yeye ndio anayenyonywa maziwa, ndio anaelea. Uislamu ukasema upande wa wanyama, mnyama atakayefariki basi mtoto wake ni yatima.
Atakayefariki, mnyama wa kike atakayefariki mtoto wake ni yatima. Ama upande wetu sisi wanadamu, mama akifa huwezi kuitwa yatima, bali baba akifa utaitwa yatima, hasa ikiwa bado mdogo hujabaligh. Naam, idha kanat al-um hamalatka 9 ashhurin fi batniha, ikiwa mama amekubeba tumboni miezi 9, falabu yahmiluka anta wa ummuka fil umri kullih, basi baba anakubeba wewe na ndugu zako wote na mama yenu anawabeba katika uhai wake wote. Idha kanat al-um, ikiwa mama tahmiluka ala sadriha, anakubeba juu ya kifua chake, falab yahmiluka ala dhahrihi, ikiwa mama anakubeba juu ya kifua chake, basi baba anakubeba juu ya mgongo wake. Idha kanat al-ummu tut'imuka biyadiha, ikiwa mama anachukua chakula kwa mkono wake anakuingizia mdomoni, anakulisha kwa mkono wake, falabu yut'imuka bi'araqi jabinihi fil umri kullih, basi baba naye anakulisha kwa jasho lake la halali umri wako wote, maisha yako yote. Alab, baba, ashama allati tahtariqu litudhia laka saada. Baba, ndugu zangu, ni sawa na mshumaa unaoungua, unajiunguza yenyewe ndani kwa ndani, ili mradi akumulikie wewe njia usonge mbele, ili mradi wewe upate saada ya dunia, furaha ya dunia. Si wewe peke yako, laka waliikhwanika waliummik. Baba ni mshumaa unaoungua, unaoteketea ndani kwa ndani, ili mradi ukumulikie wewe na ndugu zako na mama yenu kwa ujumla. Hilo usilisahau katika maisha yako, na hilo usije ukajifanya haukulielewa hata kidogo. Bali angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotufahamisha namna gani watoto tunavyowatesa baba zetu. Baba anapitia mateso mengi kupitia wewe, na hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 2972 na Imamu Al-Albani akaisahihisha katika Irwaul Ghalil. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innal walada, hakika ya mtoto, majbanatun mabkhalatun mahzana, hakika ya mtoto wakati mwingine anamtia uoga baba yake, humfanya baba yake kuwa muoga. Uoga wa nini? Baba wakati mwingine anaogopa kusafiri, anaogopa kwenda vitani, anaogopa akifa na kuogopea wewe mtoto wake. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mabkhalatun, baba wakati mwingine anakuwa bakhili, pesa anazo, changia hospitali ya Kiislamu, changia madrasa, changia msikiti, kuna jambo la kheri, ana sita sita. Ubakhili wake Bwana Mtume anasema wakati mwingine unasababishwa na nyinyi watoto. Nafsi yake inamwambia ukitoa, ukifilisika, watoto wako watakuwa ni mgeni wa nani? Kisha akasema mahzanatun, baba wakati mwingine anapata huzuni kwa sababu ya watoto wake. Ukiumwa anahuzunika, ukipata matatizo anahuzunika. Bwana Mtume anasema anaishi na hofu, anaishi na hofu na uoga na huzuni. Akipokea simu yako, bismillah, sijui kafika salama safari, sijui kapinduka na gari, wewe unamsababishia huzuni zote, mwenyewe huna habari. Ngoja uje uzae ndo utajua thamani ya baba yako.
Na maulama wanasema atakayemaasi mama yake mzazi duniani, Allah atamletea mke atakayemfundisha na atakayemtesa. Na atakayemuasi baba yake, Allah atamletea watoto wa kiume watakaolipiza kisasi cha babu yao. We hapo ulipo sio una rijal nyumbani, unafurahia nimepata rajal walad. Simba yule unayemfurahia atakuja kulipiza kisasi chote cha babu yake. Kwa taarifa yako, haya ni maneno ya wanawachuoni yasiyoanguka hata kidogo. Waislamu, ni squeeze hotuba yangu niweze kuimaliza, lakini kuombeni pia radhi kwa kuchukua muda kiasi. Kuna wanaodhani ya kuwa baba hakutajwa ndani ya Qur'ani na hana haki, si chochote wala lolote, Qur'ani haimtambui. Mimi ninakwambia nenda Suratul Isra aya nambari 23 hadi 24. Nenda katika Suratu Al-Ankabut, nenda katika Suratu Luqman, nenda katika Suratu Al-Ahqaf. Allah anapozungumzia kutenda wema hasemi tenda wema kwa mzazi mmoja tu wala kwa mama tu, bali anasema wazazi wote wawili. Kwa haraka haraka sikiliza, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amekwisha hukumu, amekwisha pitisha Mola wako mlezi ya kuwa asiabudiwe illa yeye tu. Wabil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili. We mtoto wa mama, sikiliza vizuri. Unajiita mtoto wa mama, hujiiti mtoto wa baba. Baba humtaki, hutaki kumwona, adui wako babako. Qur'an nasema Allah amekwisha pitisha ya kuwa asiabudiwe ila yeye na kuwatendea wema wazazi wawili, wote wawili. Baba na mama ni mapacha, baba ni mama na ni kurwa na doto, baba ni mama sawa na macho mawili. Toboa jicho lako moja tukuone kama hujaitwa chongo. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Sikiza Qur'an inatumia structure, sigha ya muthanna. Wenye kujua lugha wanajua. Almuthanna yurfa'u bil alif wa yujarru wa yunsabu wa yujarru bil ya. Imma yablughanna indaka alkibara, wakifikia utu uzima, wakifikia utu uzima wanaishi na wewe. Ahaduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au wote wawili. Fala taqul lahuma, usije ukaambia wote wawili uf, ah. Wala tanharhuma, wala usiwakaripie, wala usiwafokee, wala usiwasemeshe vibaya wote wawili. Waqul lahuma, na waambie wote wawili, qawlan karima, maneno yaliyo mazuri. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, inamisha kwao bawa la unyenyekevu, kuwa mnyenyekevu kwao wote wawili, uwahurumie wote wawili. Waqul rabbi irhamhuma, sema e Mola wangu mlezi, warahamu wote wawili, wote wawili, si mmoja. Kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nikiwa mdogo. Aya inathibitisha walezi ni wawili na si mmoja. Mama ni mlezi, baba pia ni mlezi. Waislamu, ukienda katika Suratul Ankabut aya nambari 14, kwa haraka haraka Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, hakusema biwalidatihi. Tumemuhusia mwanadamu kutenda wema biwalidaihi, kwa wazazi wake wote wawili. Katika Suratu Luqman aya nambari, katika Suratul Ankabut aya nambari 8 Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wote wawili kuwatendea wema.
Katika Suratu Luqman aya nambari 14 Allah anasema wawasaina linsana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wote wawili. Katika Suratu Al-Ahqaf Qur'an inasema aya nambari 15 wawasaina linsana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wote wawili kuwafanyia ihsan na wema. Ujasiri huo wa kujifanya wewe umezaliwa na mmoja kama Yesu umeutoa wapi? Kama Isa umeutoa wapi? Kana kwamba huna baba. Na Qur'ani ikitoa haki za mama inatoa na za baba. Na Qur'ani ilivyokuwa ni mwadilifu kweli kweli, ikishasema wote wawili, kisha aya inayofuata inakuja kukokoteza thamani ya mama na mambo aliyoyapitia. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mama amebeba ujauzito wake kwa tabu na shida, akajifungua kwa tabu na shida. Aya nyingine, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, amembeba kwa shida akajifungua kwa shida. Inakuja kufafanua mama na uzito wake. Hii haina maana ya kuwa baba hana thamani. Mimi nakubali, mimi ni Muislamu, mama nambari moja, lakini baba nambari mbili. Aya zote zikizungumzia kuwatendea wema, kumtendea wema mzazi, zote zinasema wazazi wote wawili. Qur'ani haikubagua, haikuchagua. Kwa nini sasa wewe unabagua na kuchagua? Khutba yangu naihitimisha kwa kisa hichi kifupi kabisa katika kitabu cha Ar-Rawdu Ad-Dani ila al-Mu'jam as-Saghiri lit-Tabarani, juzu ya pili, kurasa 152 hadi 153. Pia al-Imamu Ibn Majah ameipokea katika sahihi yake kwa nambari 2291 na al-Imamu al-Albani akaisahihisha katika Irwaul Ghalil kwa nambari 838, ya kwamba, na hapo ndipo nitakapokomea. Jabir ibn Abdullah anatuambia, sikilizeni masikitiko haya, anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yashku abah. Kuna kijana ana pesa mashaallah, kaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaleta mashtaka katika mahakama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, eti anamshitaki baba yake mzazi. Wapo kama hao leo, anamburuza baba mahakamani, anamburuza mama mahakamani. Wallahi una laana kutoka mbingu ya saba, hautofanikiwa duniani hadi akhera. Hata ukimshinda na mahakimu wako hao, maloya wako hao, atakupiga tatu bila siku ya Kiyama atakushinda. Bwana Mtume anasema alwalidu awsatu abwabil janna, Allah atamweka katikati ya milango ya pepo. Tia sura yako pale, utakutana naye, mtajuana siku hiyo. Kijana anakwenda kufungua mashtaka katika mahakama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamshtaki baba yake, anasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna liya malan wa walada, alhamdulillah, Allah amenipa mali na watoto. Anasema hivyo, wa inna abi yuridu an yajtaha mali, baba yangu ananisumbua sana, kila kukicha anakuja kuchukua pesa zangu na mali yangu. Akili hana, umechukua vingapi vya kwake? Akukupigia mahesabu tu, hizo nido ulizokula na pempasi zako tu huwezi kulipa mpaka siku ya Kiyama. Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna liya malan wa walada, nina mali nyingi na nina watoto. Wa inna abi yuridu an yajtaha mali, baba yangu ananisumbua kila kukicha, anasema lete tu, anachukua tu pesa zangu, nina watoto wananitegemea. Hakujua kwa idhini ya Allah, bila ya huyo baba asingekuja duniani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia idhhab fa'tini biabik, akamwambia nenda kamwite Baba yako na yeye nimsikilize. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Kesi ikiunguruma chini ya mahkama ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto anamfata baba yake kuja kumleta kwa Bwana Mtume Muhammad kumshitaki baba yake. Baba maskini hana hili wala lile, anaambiwa baba unaitwa na Bwana Mtume Muhammad. Kipi na ni yapi? Ila aljum'ati alqadimati insha Allah. Allah kipenda, Ijumaa ijayo tutaendelea na khutba hii. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdi awladana wahdi banatina wahdi nisaana wahdi آباءنا وأمهاتنا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا، ردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا، ردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. اللهم لا تجعلنا من الذين يعقون والديهم يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا ولوالد والدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من كان منا والداه على قيد الحياة فاحفظ له والديه. اللهم احفظ لهما، اللهم احفظهما، جملهما بالصحة والعافية. اللهم من كان منا والداه قد انتقل إلى رحمتك، اللهم اغفر لهما وارحمهما واسكنهما في الجنة. اللهم إن كانا محسنين فزد في حسناتهما، وإن كانا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهما. اللهم ارحمهما فأنت بهما راحم، ولا تعذبهما فأنت عليهما قادر، والطف بنا وبهما جميعا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.